Halo, Bwana Yesu asifiwe tena siku ya leo. Ni siku ya Jumamosi iliyobarikiwa na Bwana Yesu, na mimi ni mtumishi wako askofu wa makanisa ya Earthquake International Church, na kuletea habari njema tena siku ya leo. Nami ninaamini kwamba kuna mtu anaenda kuhudumiwa hapa. Ninaamini kwamba kuna mtu anaenda kubadilishiwa maisha. Ninaamini kwamba kuna mtu anaenda kutendewa yaliyo mema tena. Bwana asifiwe sana. Nikuombe tu endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu ambavyo vinaendelea kila kunapoitwa leo kwenye channel yetu ya Earthquake International Church. Yako mambo mengi ukiyafuatilia, kuna vitu utavipata. Wakufufuka watafufuliwa, wakuongezwa wataongezeka, lakini wakubarikiwa pia watabarikiwa, na wenye kuponywa wataponywa. Tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia watu katika mataifa yote mbalimbali, nasi tumekwisha kujipanga na Mungu ametupa nafasi. Kwa hiyo tunaendelea kukupa nafasi hiyo, endelea kutufuatilia. Naamini kwamba hautatoka bure. Kila unapoendelea kutufuatilia utafaidika na mambo mengi. Lakini nikushauri pia, tuko hapa maeneo ya Kizota Mbuyuni, Dodoma, Tanzania. Unaweza kuja kanisani ukitaka kutupata, kuna namba zitakuwa zinapita hapo, utazifuatilia zile namba, utapiga hapo, na utakapokuwa umepata chochote cha kutuunga mkono katika haya mapambano, mimi ninaamini Mungu atakuongeza katika mapato yako. Nami nitatabiri mambo makubwa kwa wale ambao wanaendelea kutuunga mkono. Mungu awabariki. Na wewe ambaye utaguswa tena, utaguswa tena, fanya sawasawa na Bwana atakavyokuwezesha, na Mungu atafanya sawasawa na mapenzi yake juu ya maisha yako. Na leo nataka nikwambie, niendelee kusema habari za nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Unajua dunia, wanadamu wengi, makabila mengi, dini nyingi, madhehebu mengi, tunahitaji kujifunza nguvu ya imani. Kuna watu hawaelewi kwamba tunaishi kwa sababu Mungu yupo, lakini kuna wakati tunakosa nguvu za kuishi miaka ya kutosha kwa sababu ya udhaifu wa imani. Bwana asifiwe sana. Yaani nishikie, tunaishi kwa sababu Mungu yupo, lakini kuna wakati tunakosa muda mwingi wa kukaa katika hii dunia tuliyopewa kwa sababu ya udhaifu wa imani za watu. Na mimi leo nataka niseme na wewe unayenisikiliza, uliye mbali na uliye karibu, unayetufuatilia kila kunapoitwa leo, wale ambao watanielewa, mimi najua kuna namna nguvu za Mungu zitaendelea kuwahudumia kupitia nguvu ya imani. Sasa niseme imani ni kitu gani? Biblia imezungumza imani, chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo Yesu, maana yake neno la Mungu, yaani limekuelekeza, umesikia, umefika mahali umesema Mungu ndiye Mungu juu ya maisha yangu. Lakini baada ya kuokoka, ya kumwamini Yesu, huyu mwanadamu anawezaje kushinda vita? Anawezaje kupasua miamba? Anawezaje kufanikiwa? Anawezaje kuinuliwa? Haleluya! Anawezaje kutembea? Ni lazima ajifume kwenye viwango vya neno la Mungu sawa sana linavyosema. Jamani, haleluya! Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa tafsiri ya kawaida, kama hakuna kumpendeza Mungu, uwe na uhakika yako mambo ambayo Bwana hataweza kufanya juu ya maisha yako ni mpaka pale uwe na imani thabiti ili iweze kukubeba kwenye kumpendeza Mungu. Lakini jambo la pili inayoweza kukufanya yakazalishwa mambo yatokanayo na imani. Jamani, haleluya, haleluya! Na ndiyo maana Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi akasema, ukiwa na imani kama chembe ya haradali, unaweza ukaiambia milima ng'oka na ukatupwe baharini. Maana yake mlima wote, mlima wa magonjwa, mlima wa dhiki, mlima wa mabaya, mlima wa uharibifu, mlima wa makorokoro yote, kila aina ya mlima, kwa nguvu ya imani inatafsirika, kila chochote kinang'oka. Na ndio maana leo nimeamua nikuambie, kuna watu wengi ni kweli wameokoka, ni kweli wamedumu katika Mungu, Miaka mingi, lakini kuna mahali wanafeli. Aina ya viwango vya imani walivyo navyo haviwabebi maeneo, na ndio maana yapo madhara yanaweza yakatokea, vifo bila taratibu. Yako madhara yanaweza yakatokea, shida na dhiki za namna moja au nyingine. Lakini nataka niseme habari za nguvu ya imani, vile inaweza ikakufanya ukaishi popote na ukashinda vita popote na ukafanikiwa popote na ukamaliza kesi yoyote. Haleluya! Nitoe tu mfano mzuri kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Haleluya! Walikuwepo vijana watatu kwenye kitabu cha Danieli. Mmoja anaitwa Meshaki, mwingine anaitwa Shadrach, mwingine anaitwa Abednego, na wanne ambaye hakuungana na hichi kikundi cha watu watatu anaitwa Danieli. Watu hawa waliishi katika imani ya Mungu. Sikia, dunia haingetamani kuona watu walio na imani ya namna ile, waliofikiri kuishi kama Mungu atakavyo. Dunia ilipambana nao hawa watu, na ilifika mahali watu waliokuwa hawatamani wale watu waishi kwa imani waliinuka kuwashambulia kwa namna ya kwamba ikiwezekana wauawe, ikiwezekana wavunjike moyo, ikiwezekana wakate tamaa, ikiwezekana warudi nyuma, ikiwezekana wakubaliane na ibada ambazo dunia inataka. Atukuzwe Bwana kwa ajili yao wale watu. Biblia inaniambia walikuwa na misimamo ya kwao peke yao ambayo walijua hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu tunajua Mungu ana nguvu kuliko vitu vyote. Wakaamua kujifunga katika hiyo imani. Sikia, Biblia inazungumza wale waliotengeneza kesi juu ya wanaoabudu Mungu aliye hai. Saa ilifika wakati mfalme Nebukadneza alipowaza kuabudu miungu yake, na akatangaza mbiu kwa viongozi wake wote wa nchi, na wale vijana wakiwepo pale, kulikuwa kuna sharti wapige mbiu, wapige shangwe, halafu watu wote walio kwenye ule kusanyiko wainame, maana yake wasujudie ile miungu. Lakini kilichotokea wale vijana watatu, sikia, inawezekana kuna mahali unakwama, unisikilize. Umeokoka, hakikisha unaimarisha imani yako. Imani ina uwezo wa kupasua bahari. Imani ina uwezo wa kuponya magonjwa yote. Imani ina uwezo wa kupa kiungo kingine ambacho hakikuwepo. Imani inaweza kunyosha mguu uliopinda. Wale vijana wakakomaa juu ya Mungu wao. Biblia inasema wakatengenezewa matisho makuu juu ya lile tanuru. Wakasema ongeza tanuru juu ya moto mara saba ili hawa vijana wakate tamaa. Biblia inasema walipoendelea kupiga santuri na zomari, wale vijana waliendelea kusimama. Mfalme Nebukadneza akainuka akasema, niitieni hao vijana waniambie tumaini lao li katika nani ambaye anaweza akaokoa katika mikono yangu. Sikia, wale vijana wakaitwa, walipoenda wale vijana wakaitwa, walipoenda walisema, mfalme, hatuna jibu lolote tunaweza tukakujibu isipokuwa tunaamini Mungu katika Mungu anaweza kutuokoa katika ule moto, lakini hatuko tayari kuabudu hiyo miungu. Ona muujiza mkubwa ulivyotokea. Biblia inasema wale walikuwa wanashtaki wale vijana wateketezwe, waumizwe, wakatishwe tamaa, wakawachukua wakawafunga mikono. Walipowafunga mikono wakawapeleka kwenye tanuru. Ule moto, Biblia inasema walipowafikisha wale vijana, ule moto uliwapokea kule kwenye tanuru ndani, lakini wale waliowapeleka walikufa pale pale. Unisikilize, kuna wakati unaweza ukashambuliwa juu ya imani yako, unyamaze kimya, Mungu akupiganie, maana amekuita wewe kwa kusudi maalum. Haijalishi dunia inasema nini, ila Mungu aliyekuita anayo sababu. Uwe na uhakika miujiza na ishara itafuatana na wewe. Kitu gani kilitokea? Pamoja kwamba walikataliwa, ila Mungu aliyewaita aliwatetea, aliwapigania.
Wakiwa kwenye tanuru ya moto, Biblia inasema wakaonekana wako wanne. Mfalme Nebukadneza akapita mule, akawaona wanne wanatembea, wanaimba mapambio, atukuzwe Bwana, atukuzwe Bwana, atukuzwe Bwana. Wako wanne wanaimba. Nebukadneza akasema, niliwatupa watu watatu, lakini ni kama ninawaona watu wanne sasa. Nini cha kufanya? Ngoja niwaite ili nihakikishe kama wamekufa au la, au ni roho za miungu zinatembea. Akawaita wale vijana nje. Unajua moto umewashindwa. Sikia ewe mwana wa Mungu, imani inaweza ikauzima moto, inaweza ikauzima nguvu ya moto, na ukaendelea kuishi kwenye moto na kifo hakipo tena. Mungu ana nguvu kuliko wanadamu aisee. Biblia inasema walipoitwa nje wakajieleza, sisi tulikaa mule tukamwona mwingine amekuja kama mwana wa miungu, tukaimba naye mapambio, lakini wakati tunatoka yamepotea, haishiki kama wanadamu wanavyoishi. Mfalme Nebukadneza akasema, kama ndivyo ilivyo sasa, Mungu wa kina Meshaki na kina Abednego na kina Shadraki ndiye anatakiwa awe Mungu. Mfalme akaagiza watu tena wapige mbio mara nyingine, wapige mbio mara nyingine, wawaalike wale makusanyiko waliosujudia miungu, waliosujudia masanamu, waje waambiwe habari njema ya kwamba tumeelewa yuko Mungu mwingine zaidi ya miungu tunayoijua. Huyu ndiye aliyewatetea watu hawa kwenye tanuru ya moto, nasi ndiye tunayetakiwa kumtumikia. Mfalme Nebukadneza akatangaza, kuanzia leo Mungu wa Meshaki, Mungu wa Shadraki na Mungu wa Abednego, kuanzia leo kwenye taifa letu ndiye Mungu. Unisikie ewe mpendwa wangu. Kuna wakati umekuwa dhaifu mno. Sikia, wewe una nguvu kuliko wenye nguvu. Kuna wakati umekuwa mchovu kiasi cha kuvunjika moyo, na nataka nikwambie majira haya una nguvu isivyokuwa kawaida. Mungu anaumba jambo jipya kila leo. Aliye na tumbo lisilozaa, sikia, Mungu anaumba kuzaa. Aliye na biashara isiyozaa, Mungu anaumba kuzaa. Aliye na kazi isiyozaa, Mungu anaumba kuzaa. Aliye na umri usioenda, Mungu anaumba umri uende. Ambaye miaka yake hailindwi, Mungu analinda miaka ya mtu. Sikia, katika jina la Yesu. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, ni nani? Ni yule akeshaye anakesha bure. Nikutangazia jambo hili mpendwa wangu, kuna wakati umemtafuta mganga wa kienyeji, yamkini anaweza kafanya jambo. Sikia, jina la Yesu ndiyo mwamba ulio imara. Anatosha, anatosha, anatosha kukuinua, anatosha kukuponya, anatosha kukubariki. Nami ninaomba nikuombee popote pale ulipo. E Mungu, katika jina la Yesu. Ni wakati mzuri tena ambao nimezungumza juu ya imani ya mtu mmoja iliyokuwa imelegea imeenda kukaza, iliyokuwa imevunjika itainuka tena. Biashara za watu zilizokuwa zimechoka, kajidhihirishe juu ya maisha walionayo, kajidhihirishe Bwana juu ya utumishi walionao. Nenda e Bwana katikati yao, ukawaambie wewe kuwa wewe ndiwe Alfa na Omega juu ya maisha yao, wala hapana mwingine. Pokea Bwana sifa na heshima, nami ninaamini neno hili la kinabii litahudumia dada yule, litahudumia mama yule, litahudumia kijana yule, litahudumia ndoa ile, katika jina la Yesu. Litahudumia nabii yule, litahudumia mchungaji yule, litahudumia Bwana mwinjilisti yule, katika jina la Yesu. Kamuinue viwango, kamtendaye aliyo mema, baraka zako zikaende pamoja na yeye, mikono yake ikabarikiwe kuanzia leo. Nimetangaza haya yote na ndivyo atakavyokuwa juu ya maisha yako wewe ambaye utatusikiliza. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, uwe mzima na amani ya Bwana itembee pamoja na wewe. Amen.